Bandugu inaenda. Inaenda. Turusi vyangu. Turusi vyangu. Vinaenda yangu vinaenda. Yangu vinaenda bandugu. Vinaenda. Vinaenda. Turusi vyangu.
Sikubeba bandugu. Sikubeba byako bandugu. Sikubeba. Sikubeba byako bandugu. Sikubeba. Sikubeba byako bandugu. Sikubeba bandugu. Bandugu. Sikubeba bandugu.
Wewe mwache.
Sikubeba.
Wewe
Utatosha wewe, utatosha.
Utatosha sikubeba bandugu.
Utatosha wewe.
Sikubeba.
Utatosha.
Sikubeba bandugu. Sikubeba.
wewe ushafungiwa? Ah? Ushafungiwa.
Atatosha ve.
Iko ndio mwenzako hapa.
Eti nini bangu kolea nini?
Nakutana na vyangu moya hapa hivi, anambia mimi na boro yake.
Wewe boro yake nini mkwenda beba boro ya batu?
Mimi sikubeba, mimi na ule vye ule, sikia nikuelezee. Mimi na ule vye mwetu ampita hapa tutakongana mimi naye.
Usema mzuri.
Mimi naye tuko na makonflit ya parcelle, tuko bujirani.
Na atafiwa kulalamikia juu ya kubeba boro yake.
Yeye katafuta makonflit, tuko conflit mimi naye. Wewe unasikia?
Wasa muko bukonfi muvaze na yeye.
Eh.
Kweli?
Ndio vile.
Okay, sawa, twende kubiro.
Flori.
Ezagra.
Una kenye nakutia.
Hapana.
Enye bazazi balitombeaka blozi yenye iliwaka baba yako. Usikaribie kosi kuseta komala naenda kuma.
Jani unasemea vipi?
Niko na kini.
Sasa vi, ngoja nikwambie kitu moja. Ile video waona haina kosa yangu mimi. Ni kosa ya bibi yako.
Shemeki yako eske mtezala na nani?
Haina kosa yangu. Kama mimi nafaa vile vyote, haina kosa yangu.
Mimi nilimuwaka wala ndio wewe ndio ulimuwaka.
Si njo yeko shemeki yangu sikatali. Benjo aliniambia haina kosa yangu.
Shemeki paka motel.
Ungelijua, ungeniambia vile.
Sikwazi yaka hivi. Wanitendea leo.
Usinisiliki mimi bure, haina kosa yangu, kosa ya bibi yako.
Bibi yangu ndio nipeshe kosa.
Yeye ndio aliniambia.
Alikwambia nini?
Aliniambia be.
Nini?
Au fonctionner.
Acha mazi yako sicheke na.
Mimi sipezi yaka, bibi yako aliniambia au fonctionner, ndio maana nifaa vile.
Tushoka mimi na wewe.
Mimi siaokana, taokana.
Utaweka si function.
Eh, oh, na bibi yako yeye peke ndio ananiambia. Bibi yako ndio ananiambia.
Kisha ukaendelea kunizarau.
Mimi sikudharau. Mimi sikudharau, au fonctionner vile.
Mbona sikubanake hivi Flori? Wabadilika na mimi.
Ila mimi unabadilika, bibi yako ndio anibadilisha. Ananiambia ufonctionner utumiki, ate kala na wao utumiki, antokala na wewe eh.
Unaona ndako vitesse ngapi?
Sio. Bora niambie tu.
Eh, sasa.
Bora ndio mtese ngapi?
Niko na vitesse, depuis ni mwa bibi yangu vitesse mbili na tuishi bien.
Siki. Vitesse mbili. Mbili hivi.
Ndio akili yangu na rizika na hayo.
Moja mbili. Kisha wapenda kukala na fuso, ukaenda vitesse mbili. Siaonaka. Bo, watu mpata kwa, ukaenda vitesse mbili, watu mpata kwa.
Ndio mali yenyewe nitoshaka.
Mie tu mwetu kuongea na wewe hapa mie huyu. Nikwendea mtano sita na kuendelee. Mimi kuendea mbili na waishi. Ah, gra, basi nwadisikiaga sasa hivi utekala naye.
Sikia nikwambie hivi, ha? Ile nyoyo uzaliwaka nayo ndio yako. Na yenyewe ni mwaka bibi yangu nayo ndio yangu.
Hapana vi. Vya utumike, autumike vi. Fonctionner. Wenda mumbili kisha napenda kukala na mamutu. Hautamweza.
Colette.
Abi.
Bibi yangu ni kwa waka na makuta yangu nitafuta mpeke biashara. Me garçon tu mwetu kwa muishi. Hmm? E kwa sababu ule bitini mwana sababu vile ndugu yangu. Namleta tu kunyumba. Deja ndio naona wako bwana.
Garçon.
Utamuiwa tu. Ndio wako bwana huyu. Ana vi. Weza nitendele kitendo mimi.
Hapana.
Ngala kwenda kwa kwenye kutosha wewe.
Mulikuwa na nini? Kwa kunifanyia kitendo. Mimi nitakuwa mgeni wa nani? Na ukishaanza kukana, singe banaka telefoni, ningekuwa nani? Ule mwana ka bwana yako, mwe mwingine. Si anajikuta ndio yake. Kwa yake bakumshindia tamuonyesha mimi.
Muyalo. Ni mama wa mkanisa. Mtoto anagonjwa. Sawa, kamata telefoni mtie mtoto kukifua. Haya, funga macho tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunalishukuru jina lako kwa kuwa unatosha na unaenea. Najua mkono wako si mfupi kwa kubariki na kuponya. Naweka mtoto katika vitanga ya mikono yako, kimbilio la karibu. Wewe mponyaji wa kweli, Bwana majeshi. Najua utamponya huyu mtoto na najua nguvu yako aishie tu hapa, lakini presence yako inatembea mahali pote. Katika jina lako Yesu Kristo niko nasukuma nguvu kwa huyu mtoto. Kwa jina la Yesu Kristo apokee uponyaji. Amen. Sasa mama, wakati yenyewe atalamuka, wakati yenyewe anasikia mzuri unamfanyia chai, niko na imani kama atakuwa mzuri. Oh. Oh, karibu.
Oh. Bonsoir, bonsoir papa.
Mnafika tena?
Tunafika papa.
Karibuni, karibuni.
Ndio ndio papa.
Haya. Mnakumbuka tena kunitembelea siku mingi kabisa.
Ndio ndio papa.
Baba, wewe ushakuwa tuna mastile zile za karibu sana.
Papa ushayua, papa ushayua.
Sana sana mama baba.
Nashauza.
Uliuza gari?
Ndio papa.
Oh, ni kumshukuru Mungu, ni kumshukuru.
Nishauza gari papa.
Ni kumshukuru Mungu.
Ndio ndio.
Unaona hiyo yote ni mabienfait ya mkanisa. Hiyo yote kabisa ni hali yenyewe Mungu iko anafanya mkanisa. Sawa, kama Mungu iko anababariki na shie benye tuko tunabaombea, tunajua kama Mungu iko anasikia maombi.
Amen papa.
Unaona wakati yenyewe uko naomba na kanisa haipate kitu, Bakristo babarikiwe. Manake mtumishi iko mbali na mapenzi ya Mungu. Lakini wakati tunapoomba tunaona mnakuwa mnabarikiwa. Vraiment Mungu iko anatenda.
Amen papa.
Mungu iko anatenda. Na utakia na ile gari tuiombe. Nilishukuru, niliona manjanja na nikaona sima.
Amen.
Vraiment kazi ya kanisa kabisa inaendelea.
Ndio ndio.
Bon. Mimi naangalia kwa Biblia hapa kunyuma.
Ndio ndio papa.
Sawa. Hii Biblia nilitia hapa.
Uko nakuya sasa nasema tukio kwa pasteri. Uko naona? Iko na milasote hapana saa moya milasotele na epengi.
Chérie, ni kweli?
Mishitasema juu ya byangu. Ushiseme. Unilie siri ushiseme juu mara pasteri. Milasotele kumikono.
Hivi kabisa kweli papa yako na mnasoka.
Baba kuangalia. Usema taka ukamwona ana milaso. Uniambie mimi asema shuseme. Hapana milaso.
Tawala ewe Mungu wetu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Ndio sana papa.
Ndio, ndio. Sasa siku hiyo wito mnakuya eh?
Hata papa dingo kuyasa maki Mungu abakaka tu Mungu. Tunapenda tukutembelee, lakini sasa hivi hapa pele inaingia. Maki Mungu atenda maajabu.
Tunakuwa deja na bageni kunyumba papa.
Maki apele ingia, sie tutaweza sasa hivi.
Kunyumba? Ndio, ndio. Lakini hamwezi. Unaona, kitu ya lazima ni kujua kumtembelea mtumishi wa Mungu. Lakini Biblia usisahau inasema hivi: anayebariki mtumishi wa Mungu naye anabarikiwa. Sawa.
Papa pardon, je papa. Unajua kama mimi nalomba hitaji yangu kusema ke Mungu anitendee. Afungue mlango wa baraka.
Ndio.
Kasa milango inafunguliwa. Makumi mwako ya kwako tuongee, mimi milango inafunguka, mimi nitakuya tena.
Mungu apewe sifa.
Sasa papa, si tunakuya.
Ha? Mnaenda.
Papa,
Lakini mkwe angalisho. Mnaona hii dunia vitu vya shetani bisha lamuka sana. Sawa?
Papa tunaenda kwanza.
Sawa. Niko naambia baba, niko naongea na wewe.
Sawa. Ndio papa.
Hii dunia vitu vya dunia bilisha lamuka sana.
Biani mtena papa.
Tunakuwa tunavala nje ya kujiepusha.
Ah. Papa.
Na wewe pastor unavala hii. Shida shetani vya giza hii.
No. Hapana, hii haiko ya giza, ni hali ya kujiprotéger.
Eh,
Unaona?
Biblia inasema Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre.
Ndio unavala milaso na wewe pengi.
Eh, muna no, mnapasha jikinga.
Papa ndo vile, ndo vile.
Ndio papa, tu okay papa.
Biblia inasema akili na mawazo imtumikie Mungu.
Eh, ndo vile
Ndio papa.
Sawa sawa.
papa.
Okay. Wakumkumbuka yule wangu.